Anastahili kujengewa sanamu hapo hapo uwanjani. Yaani kabla tujaingia kwenye ule uwanja, katika lile geti kuu
Yaani kama KMC wanakuumiza sana.
vibaya mno, sio kidogo. Wana timu mzuri, hatukatai, wana timu mzuri.
Lakini si kuna kipindi tulisema hapa dakika 90 tena ziachwe.
Chagama wewe, Kibu Denis kaanza kuvaa jezi ya national team kabla hajaenda Simba. Jiridhisha kama hawa wamekubali kuwa raia wa Tanzania kupitia Singida Black Star. Kibu na issue ya wale wamba watatu wa Black Star, unajua ni vitu viwili tofauti sana. Lakini ukishakuwa na huzuni ukiongea kitu chenye kejeli watu wanakuambia ushapagawa wewe.
Wewe haumo tena.
Wewe ushapagawa. Sikio yangu ishatoboa ngome zangu mpaka sasa zimebaki wazi. Kwa hiyo inasikia nane Kibisawala naye anasema naye muha.
Sio mua. Una
Janchazi aua mdigo.
E bwana, karibu sana kwenye Touchline ya Finest Online, ambao kazi yetu kubwa mimi pamoja na Miraji mara moja ni kukuletea stori kali zilizokamata vichwa vya habari kisoka nchini Tanzania. Zipo nyingi nyingi, tutakuchambulia zile ambazo tutaweza kuzikimbiza katika muda tuliopewa, lakini ukumbuke ya kwamba tukikutana mimi na Miraji mara moja kwenye Touchline ya Finest Online huwa tunawezeshwa na wababe, wataalamu, mabingwa wa kukupa bima nchini Tanzania, MGen Insurance, ambao hawa wanakupa bima kulingana na changamoto zako nyingi ambazo unakutana nazo. Bima kwa ajili ya makazi inapatikana MGen, lakini vile vile bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji inapatikana MGen, bila kusahau kwamba bima kwa ajili ya ujenzi, bima kwa ajili ya kilimo, lakini vile vile bima kwa ajili ya biashara, ambao hawa MGen wanapatikana makao yao makuu pale Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale hapa jijini Dar es Salaam. Lakini kupitia QR code hii pekee unaweza ukascan na kukata bima yako, wakati sisi tunaendelea kukupa stori kali ambazo tumekuandalia leo. Lakini usisahau kwamba mawakala wa MJ wanapatikana Tanzania nzima, lakini pia visiwani Zanzibar wanakupa bima katika masaa 24, nikimaanisha ya kwamba bima katika muda unaohitaji wewe. Mkono wa kushoto tuko na wababe wa kuwapamba maharusi wa kiume nchini Tanzania. Hawa ni Kauga Kanzu Classic, ambao mbali na kuwapamba maharusi wa kiume vile vile wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu. Na hawa makao yao makuu yanapatikana Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini Dodoma wanapatikana Masjidi Gaddafi pamoja na Arusha Roho. Miraji mara moja, Che Guevara, Che Guevara.
Oyo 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 kama kana makochari kama kawa leko.
Shwari. Yaani Miraji hii kofia ukiivaa unanikumbusha mwanangu mmoja yuko Oman anaitwa Njonjo.
Ah, Njonjo anazingua bwana. Iko feki kapteni. Mwanangu Timo kutoka zake Ubelgiji pia anapenda kuniita kapteni.
Afu mimi inabidi nimuulize huyu kapteni kwa kipi? Hiyo timu iko wapi?
Timo Banda.
Timu ya wewe kusimamia ukapteni ipi?
Tutamuuliza sasa Timo Banda.
Wewe mwenyewe kumbe hujui.
Ah, yani kule Ubelgiji kule Ubelgiji kutokana mimi nawakilisha Finest na wabeba wanangu wengi familia Ubelgiji ndo amenipa jina la captain.
Ndio. Ndio. Familia kutoka Ubelgiji. Miraji bwana, kuna mengi, yani ni mengi mpaka najiuliza, yani tulikimbize moja baada ya jingine. Juzi kuna taarifa ambayo kiongozi wenu alikuwa anazungumza na chombo cha habari kuhusiana na mambo ya maendeleo ya klabu na vinginevyo, lakini kuna taarifa akaitoa pale kidogo ikaonekana kama ni njema upande wenu wanachama wa Simba, mashabiki vile vile, kwamba kuna tetesi za ninyi msimu huu ukiisha mambo ya uwanja, Simba msimu ujao anaweza kaa yuko kwenye ujenzi wa uwanja wa kwenu wenyewe, yani wa Simba Sports.
Ndio. Ndio. Ah, nilimsikia mwenyekiti wangu Murtaza Mangungu, nilimsikia ile interview, nilisikiliza mwanzo mpaka mwisho.
Murtaza Mangungu.
Si watu wa mpira tunapenda kuwasikiliza viongozi wa mpira wanatuletea nini kwenye mabadiliko ya mpira.
Nini kinakuja?
Lakini kwa hiyo taarifa ulionigusia kwangu mimi wala sikustuka.
Haujashtuka kwa nini?
Kwa sababu naona ni marudio ya hiyo taarifa. Viongozi wengi muone, ukiacha Simba wa vilabu vingine wanaongea mpaka malamani kama bango ile hapa la MJN.
Inawekwa pale kwenye TV kubwa, uwanja utakuwa hivi, gym itakuwa hivi, swimming itakuwa pale.
Inawekwa kwenye TV pale, tunaona pale kwenye magazeti, kwenye mitandao, jimu itakuwa hivi. Alafu watu wa mwisho hata tuelewi mzigo unaelekea wapi.
Lakini
Kwa hiyo tunasubiri vitendo. Taarifa ni mzuri, lakini mimi sijastuka kuisikia kwa sababu kwenye masikio yangu ishatoboa ngome zangu mpaka sasa zimebaki wazi. Kwa hiyo inapita tu. Sasa ikija ile na imani inaweza kwenda kuziba.
Kwa hiyo sasa ikija sasa vitendo vikifanyika itaziba.
Ikija. Vitendo.
Kwa hiyo sasa itakuwa iendi huku wala huku, kwa hiyo itanasa kichwani. Madini yote yatakuwa yapo wapi?
Kichwani.
Ah, kumbe kweli. Na huyu mtu yote ambaye atafanikisha awe Mangungu au Mohamed Dewji, umeona sijui awe Babla, umeona sijui awe Magoli, awe Ahmed Ali, anastahili kujengewa sanamu hapo hapo uwanjani. Yaani kabla tujaingia kwenye ule uwanja, katika lile geti kubwa ajengewe sanamu.
Ndio. Ajengewe kwanza sanamu.
Si umeona pale Mandela Square pale? Si umeona Mandela Square kuna kubwa na dogo.
Lile kubwa la chuma lile.
Sasa geti kubwa liweke kubwa, alafu ile geti dogo kiwekwe kidogo nacho kiwe kiwekwe tena pale.
Lile kubwa kale kadogo dogo ka saizi yako.
Ushanielewa? Alafu na maelezo kote yawepo.
Maelezo tena.
Kama hatujamiliki uwanja mwaka fulani fulani mpaka mwaka fulani, umwamba ndo kajenga uwanja jina lake fulani fulani, na huyu mwamba na huyu mwamba kazaliwa mwaka fulani fulani, alikuwa mwenyekiti kaongoza miaka fulani fulani.
Na ndio huyo hapa.
Yaani tusibahatishe kwenye jiwe pale chini ajengewe sanamu.
Kwenye jiwe pale paandikwe kabisa kwamba
Huyo ndo atakuwa kiongozi wangu mimi bora kwenye maisha yangu yote, sijai kumuona kwenye maisha ya Simba.
Hujawahi kumuona.
Ambaye atajenga uwanja hata watu 5,000 tu, umeruhusiwa kuchezea ligi.
Inaonekana Miraji kama KMC wanakuumiza sana.
Vibaya mno, sio kidogo.
Yaani mambo ya kupewa uwanja afu unaambiwa
Mama kulazimisha, oh, uwanja wa manispaa sije tunalipa kodi zetu. Ah, mimi sitaki iko kitu.
wapi na wapi. Asubuhi unapewa uwanja afu anakuja kufanya mazoezi wenyewe uwanja wao.
Kama ule uwanja wetu sisi wa manispaa, unafikiri sisi tungekubali pale mtani afanyie mazoezi? We, manake sio wetu.
Hiyo kubali ya kukodisha.
Tunakodisha tu, ushanaelewa, tunakodisha.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kiongozi yote atayojenga uwanja mona kwa Simba Spora, kwangu mimi ndo atakuwa kiongozi bora kuliko kiongozi yoyote.
Miraji ikatoka hapo ikaja kauli ya kocha wa Young Africa, nimekaa karibuni wiki sasa hivi sasa inazunguka inazunguka.
Ndio.
Alizungumza akasema kwamba ligi yetu haina ushindani.
Ndio.
Yaani kuna namna kila mmoja amejaribu kuitafasiri anavyotaka yeye.
Ndio.
Ligi dhaifu, haina ushindani.
Ndio.
Yaani kuna mengi ambayo kila mmoja amejaribu kutafasiri. Ile ni sababu sahihi ya yeye kuitumia kuondolewa kwenye makundi kwanza. Miraji anacheka.
Chagamba, ile sio sababu sahihi.
Hiyo sio sababu.
Unajua bwana Chagamba, kitu ambacho tulichokosea au mlichokosea nyinyi waandishi wa habari kuondoa maiki mapema kwa bwana Lamso au kuto kumuuliza swali lolote tukapata majibu ya mwendelezo.
Kwamba tu
Unajua kitu alichokiongea bwana Lamso kakiweka kwenye mabano, alafu majibu mona vichwa vya habari vyote tunamalizia sisi.
Yaani kaweka kichwa cha habari tu pale.
Yeye kaeka tu pale kwenye mabano kichwa cha habari, sijui majibu, sijui ni yote tunazungumza sisi vijiweni. Lakini bwana Lamso pale pale kama angepata maswali mona, na kwa sababu neno aliloongea lipo kwenye mabano, Chagamba wala mtaani tusingejipa maelezo mengi wala tusingejipa majibu mengi. Bwana Lamso anastahili arudishiwe tena mic aendelee kuongea, labda kuna kitu anacho moyoni tofauti na hiki sisi tunachokijua.
Maana huku tafasiri kama zimekuwa nyingi.
Kwa sababu ukikaa kijiwe hiki unasikia bwana Lamso tafsiri yake ni hii. Ukikaa kijiwe hiki unasikia bwana Lamso tafsiri yake ni hii. Lakini ni ukweli anaujua mwenyewe moyoni mwake.
Ukienda kwa wenyewe
Kwa sababu lile neno kaliongea fupi sana, ni mdogo sana, alafu linahitaji maelezo mengi.
alichokuwa anataka kumaanisha.
Kwa hiyo yale maelezo mengi angeendelea kupewa maiki angetupa
Miraji, kwani tafasiri hizi zina utofauti gani? Yaani kuna namna watu wamezita
tafasiri. Utofauti unajua unakuja wapi Chagamba? Inaonekana bwana yule kama katafuta sababu baada ya kutolewa.
Kama katafuta sababu.
Kwa sababu Chagamba yule alitakiwa sisi atuambie kipindi ambacho anampiga Ken Gold si goli 5, anampiga Sito Tanzania Prison si goli ngapi, anampiga Dodoma si goli 4. Alitakiwa pale pale aongee, jamani, sawa mimi nashinda, lakini kwa mashindano niliokuwa nayo mbele, huu sio shindano sahihi naopata huku kwenye ligi.
Uso ushindani sahihi. Lakini kama
Umeona, ingawa nashinda 5 nashinda 4, kuna kitu nakikosa. Umeona, kule napokwenda kuna kitu kikubwa sana nakihitaji nikipate. Mfano mdogo mimi nakutolea. Fadlu, kipindi ambacho ligi imesimama, tunajiandaa kucheza na Bravo shirikisho. Shansoma, tulikuwa tunacheza michezo ya kirafiki. Lakini Fadlu akasemaje, hii michezo ya kirafiki kuna kitu mimi inaninyima. Naomba nipate mchezo mmoja wa ligi, ukarudisha ule mchezo na Pamba. Mimi na wewe na Iladi tulienda kucheki ule mchezo Mwanza.
Mwanza hiyo.
Ushanielewa? Tukaona kabisa timu yetu inaenda kucheza mchezo wa aina gani? Mchezo wa shirikisho, kwa sababu kitu tulichokipata mona kwa Pamba, na hata mwenyewe kocha Fadlu akasema ugumu niliopata kwenye mchezo, kama ningejua ugumu huu Nisingeiweka hii mechi, bora ningeenda kucheza Bravo bila hii mechi, kwa sababu alihofia mpaka wachezaji wake kwenye kuumizwa, chuma ilivyokuwa tight.
Nisingeweka hii mechi. Ndio.
Kwa hiyo mwenyewe anaona kabisa alipata ladha sahihi na ilipitiliza ile ladha kwenye kile kitu ambacho alikuwa anachokihitaji kwenda kujiandaa na Bravo. Umeona Chagamba? Kwa hiyo huku Fadlu anatoenda kutuhakikishia kama ligi yetu ya ushindani, ligi yetu sio dhaifu. Ndio maana akauomba mchezo wa Pamba na akapata kitu kilichokuwa bora zaidi ya kile. Alafu bwana Lamso kuna kitu anaenda kutunyima kwa sababu katoka kwenye mabano, alafu tafsiri zote tunajipa sisi. Kwa hiyo mimi naomba bwana Lamso arudishiwe maiki
Azungumze, amalizie.
amalizie.
Kwa sababu kuna watu Miraji hapa.
Unaonekana kuna kitu anakijua, umeona, lakini pale kashindwa kuulizwa au muda ulikuwa mchache kashindwa kukiongea. Kwa hiyo sasa vitu vingine vyote ndo tunaviongea sisi, mara hivi mara hivi mara hivi.
Miraji kuna hivi.
Kwa hiyo Chagamba, mrudisheni maiki bwana Lamso.
Miraji sasa kuna vitu viwili hapa viko tofauti. Wengine wanasema yuko sahihi kwa sababu ukiangalia hata wanaoshiriki kimataifa ni timu mbili peke yake.
Ndio.
Yaani wataenda wanne, watabaki wawili au kama safari kabaki mmoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo zile timu zingine ukiziangalia, ukitenganisha Simba na Yanga wanakaa kama wana kadunia kao kwenye michuano ya klabu bingwa. Kwa hiyo wengine wanamsupport wanasema sahihi. Kuna wengine wamekuja mpaka kwenye udhamini tena. Sio umewasikia?
Chagamba, ndio maana nikakwambiaje vitu vingi vimefufuka. Vingi sana vimefufuka. Issue ya GSM imekuja upya kabisa.
Watu wameanzisha upya
Ndio issue ambayo inaongelewa sasa hivi kwenye 90% kwenye ile issue ambayo aliongea Lamso.
kwenye kauli ya
Kwenye ile kauli ya Lamso, issue ya GSM inaongelewa 90%. Wakati issue mimi nilifunga jalada lake. Mimi nilisema jalada la GSM tulizungumzie kabla ligi haijaanza. Ligi ikianza tutaki kusikizia kisingizio cha GSM. Yanga mpige mtu 9, Yanga mpige mtu 30, Yanga akichukua ubingwa tumpe heshima yake, alikuwa bora.
Watu kubali ubora wake
Tusiende kujifichia kwenye kichaka cha GSM kwa sababu tulikosa majibu mwanzo.
mapema.
Mona, na tuliomba viongozi wetu watoke mbele kwa sababu lile jambo limekaa kisheria. Mona, we mara moja ili jambo nalizungumzia kiundani, sijui GSM udhamini huu aligonga hivi, aligonga hivi.
Tukupeleka mahakamani utatoa maelezo.
Baba, mara moja una uhakika na kitu unachokiongea. Ndio maana tuliomba viongozi wetu kwa sababu tunajua sheria za udhamini wanazijua na sheria za mpira kupitia wadhamini wanafanya nini?
Wanazijua.
Wanazijua. Watoke mbele watueleze. Walivyoshindwa kutoka mbele, mimi nikafunga jalada.
Sawa Miraji, lakini sasa tunarudi kwenye kauli.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo imefufuka tena. Umeona, ndio maana nikasema bwana Lamso angepewa maiki amalizie.
Apewe mic.
Maana yake mengi tungeyajua, hata issue ya GSM maana yake tusingejua.
Angetoa tafasiri labda.
Labda ana sababu nyingine ambayo anajua yeye kusema ligi dhaifu. Ushanielewa? Anaijua labda yeye. Ushanielewa Chagamba? Na vile vile unaweza kumuuliza ulishinda michezo mitano ya ligi, si ndio? Ulikuwa unashangilia, ukuona udhaifu? Na vile vile ulimfunga Mazembe, ukapata suluhu na Mazembe, ukamfunga Humdumani. Chagamba, kwani ukujua kama haya mashindano ni magumu ingawa unashinda? Kwa nini baada ya kutolewa unatafuta sema kujifichia, unaikejeli ligi yetu? Ushanielewa? Ulitakiwa kipindi ambacho nampiga Humdumani useme, ingawa mimi nampiga Humdumani lakini sikupata ushindani nyumbani.
Yaani ushindani fulani labda sijauona.
Sijauona nyumbani.
Ko
Kwa hiyo mimi hapa nampiga Humdumani kupitia tu makalata yangu mimi mwenyewe na yachangaje.
na changa changa hizi.
Tungemwelewa kwa sababu Chagamba ukishakuwa na furaha ukiongea kitu chochote chenye kejeli, umeona watu hawakibebi sana. Lakini ukishakuwa na huzuni ukiongea kitu chenye kejeli watu wanakuambia ushapagawa wewe.
Wewe haumo tena.
Wewe ushapagawa.
Hauko mchezoni. Miraji, kwa mwisho wa siku tukubaliane kwamba tafasiri sahihi anayo yeye mwenyewe.
Sio, unaelewa bwana Chagamba? Kwa hiyo anayo yeye mwenyewe. Anayo mwenyewe. Kuna vitu vingi sana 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 Chagamba vinafufuka kupitia ile kauli. Kwa hiyo bwana Lamso mimi naomba apewe tena maiki.
Lakini Miraji, wanaosema ya kwamba wanatamani kumuona Namungo yuko makundi au robo finali.
Kwa sababu Chagamba hata ukisema hivyo, umeona kwa kauli iliyotumia mwanzo, issue ya GSM na ligi, umeona ligi yetu kwenda kimashindano ya kimataifa ndio timu mbili zinawakilisha. Nitajie Tunisia timu ngapi zinawakilisha miaka yote toka wanze kuijua Tunisia?
Mimi naifahamu timu moja Esperance de Tunis.
Hizo zingine Algeria nitajie timu ngapi zinawakilisha ambazo zinafanya vizuri, hao wengine sanaibuka tu.
MC Alger, Belouizdad.
Yaani Nigeria au kwa Algeria ndio hamna kitu kabisa. Haya, twende wapi?
Yaani wapi?
Twende Misri.
Misri Ahly, yani ndio huyo toka nitoke, wengine wanakuja wanaondoka, na pamoja na Zamalek.
Haya. Haya, twende Morocco.
Morocco Raja, Wydad, hawa kina FAR Rabat wanakuja na kuondoka hawa.
Sasa sisi kama sisi Simba na Yanga.
Si ndo kama sisi Simba na Yanga?
Na Mungu afike robo.
Ndo kama sisi Simba na Yanga, au wengine tu wanakujaga tu kama na Mungu alikuja kipindi kile, upepo wa corona ulimbeba akaingiza storia yake. Ushanelewa? Ndo kama hawa wakina Farabati wanakuja tu, lakini wakina wenyewe wakijitafuta unakuta wanasimama miaka 8. Wydad ikasimama na Raja Casablanca. Mona miaka 8, miaka 9. Mona wakishuka ndo wanakuja miaka 2. Ndo kama kwetu sisi tu hapa. Ndio maana nikakwambia haya twende wapo, twende Tunisia. Express ya Tunisia peke yake ndo zinabeba, peke yake ndo anabeba timu zote 4 hizi kutokana na namba zake na kutokana na jinsi anavyofanya vizuri ya mashindano.
Yaani kama kajitenga.
Chagamba, kuna kitu kimoja kinatumika katika hii misemo yetu kusema watu wanakwambia kutapatapa kwingi. Ushanisoma, mwisho wake njia uioni.
Kama utapata mwisho wa siku njia uione.
Njia uioni, huku unataka kwenda, huku unataka kwenda, unataka kwenda, njia uioni. Ushanelewa? Ndio bwana Lamso. Ushanelewa? Alikuwa anapiga hapa, hajasema ligi yetu dhaifu.
Yaani pa mashaka ule.
Ai. Alafu anaongea hivyo, sio mzoefu yale mashindano, alafu anaenda kuongea kauli kama ile.
Miraji, hem tuzungumze kitu kimoja.
Yaani ndio timu ya kwanza anaenda kupambana kwenye mashindano ya klabu bingwa, yupo na Yanga. Unatoaje ile kauli?
Si ndo ameona kama ndo ugumu sasa ndo kaja kuona baada ya kwenda.
Unatoaje ile kauli wakati wewe ndio unaenda kujifunza? Kuna kauli za kujifunza, alafu kuna kauli vile vile sio za kujifunza. Maneno kama yale alitakiwa ongee Ibenge. Shasoma, mtu mwenye uzoefu yake ameishi kwenye ngazi ya taifa mpaka kwenye ngazi ya vilabu.
Mtu mwenye uzoefu wake ameishi.
Maneno kama yale ndo alitakiwa. Yeye Lamso alitakiwa angetumia kauli moja tu. Umeona, kutokana na udogo wangu, umeona, ndio sababu ya kutolewa mashindano haya. Basi angeeleweka.
Yaani kwamba labda kwa sababu sina uzoefu na wangu wangempa barua kesho.
Mimi sina uzoefu. Wange?
Mpa barua kesho, taarifa kwa umma.
Ndio maana nikakwambiaje kauli ile kaenda kutafuta sehemu ya kujifichia kwa sababu yeye ana uzoefu.
We. Ako
Si ndio? Mimi na imani hata kama angeongea kauli ile pale, nani angemnyosha kidole? Nani asiyejua kama bwana Lamso hana uzoefu na yale mashindano?
lakini Miraji, kwa mchezo kama ule umekosa kupata goli moja, lazima utafute kitu kikubwa cha kuongea.
Chagamba wamemfunga Humdumani ugenini, timu ambayo inaongoza kundi. Ushanielewa? Timu inaongoza kundi.
Kundi kapigwa ugenini nyumbani kwake.
Kutolewa na MC Alger, wanatakiwa Yanga wenyewe wakubali. Uzembe walifanya wenyewe, walishindwa kufanya maandalizi ya maana kama yale ambayo tunajua sisi Yanga kweli msimu huu wanataka kuingia robo finali.
Hivi kweli Miraji
Yanga walianza kuteleza toka ile misimu miwili, mechi mbili.
mechi za mwanzo
Tukasema Yanga akiwa macho macho anaweza kupita.
hakuelewa neno macho macho, mechi mbili tatu,
Kweli akafanya macho macho mechi mbili tatu. Mechi ya mwisho hakufanya macho macho.
mwisho wa siku.
Hakufanya. Mwisho mwisho siku si ndio kitu kama iko. Vitu kibao vinatafutwa tafutwa. Yanga wanatakiwa wakubali. Wana timu nzuri, hatukashai. Wana timu nzuri.
Lakini si kuna kipindi tulisema hapa dakika 90 tena ziachwe.
Chagamba.
Ya mashindano hayahitaji dakika 90 peke yake.
Yanga mechi ya mwisho macho macho ulikuwa mdomoni.
Unajua Belouizdad alikufaga hapa nne. Miraji, tuzungumze kitu cha mwisho ambacho hichi kidogo umesikia kwamba kuna Watanzania wapya, uraia wapya.
Unazingua.
Raia wapya wa kigeni wanne.
Hichi tamu hii.
Wanne.
Hichi tamu sana Chagamba.
Taarifa ulizipokea ukiwa wapi?
Hichi tamu sana. Bana mimi taarifa nilianza kupokea katika harakati zangu hapa na pale. Nasikia hivi hivi. Kuingia mtandaoni nakuta hivi.
Kwani hili jambo wewe umelichukuliaje lakini kwa sababu tunaandaa kikosi kwa ajili ya chani.
Chagamba, unajua kuna vitu vingi sana baada ya hiyo taarifa kuja vikafufuka.
Tunaja.
Umeona kwenye upande wa utetezi watu waliingia mpaka kwenye issue ya Kibu.
Watu walisema
Sasa unajua ukizungumzia issue ya Kibu na issue ya wale wamba watatu wa Black Star, unajua ni vitu viwili tofauti.
utofauti wake uko wapi?
Safi sana.
Na kwanza kuna kitu ambacho familia wanatakiwa wajue kwamba wale wachezaji walivyobadilisha uraia, kuna watu wakahisi kabisa kwamba hawa wachezaji kuna sehemu wanaandaliwa wataenda dirisha kubwa waingie kama wachezaji wa ndani.
Ndio maana nikakwambia Chagamba, tafsiri zimekuwa nyingi sana kwenye utetezi. Ushasoma? Kwenye utetezi imekuwa kama mwamba ngoma uvutia kwake. Huyu anaongea hivi, anaongea hivi.
Kwamba nyie hata kwa Kibu mlifanya hivyo.
Alafu kuna watu wengine wanatumia Yaani umaarufu wao kwenda kupotosha watu, alafu kwenda kumnyoshea sana issue Kibu Denis. Wanashindwa kuelewa kama Kibu Denis uraia kwanza aliupigania yeye mwenyewe, uraia wa Tanzania.
Ukimaanisha nini?
Kibu Denis kwanza akakaa miaka mingi sana hapa Tanzania.
Ndio.
Na sehemu alikuwa anaishi katika mkoa wa Kigoma. Ushansoma, na tafsiri zake tulizipata na maelezo yake tuliyapata. Walikuja hapa kama wakimbizi, wakapokelewa, wakanaishi kwa amani, si ndio? Na hata kusoma akasoma hapa hapa Kibu Denis. Ushanielewa? Kwa hiyo manake ipo takriban miaka 15 kabla Kibu Denis sisi hatujamjua. Sio, unanielewa bwana Chagamba? Na Kibu Denis ukitaka kuamini kama uraia wake aliupigania mwenyewe, Kibu Denis kaanza kuvaa jezi ya national team kabla hajaenda Simba. Yupo Mbeya City, Kibu Denis anavaa jezi ya national team. Ushanisoma?
Nimekumbuka hiyo.
Na mechi za kirafiki za national team alizokuwa anacheza Kibu Denis, ndio Simba na Yanga sababu ya kumtaka Kibu Denis na kuanza kupambana. Na Simba na Yanga ndo walituletea tafsiri Kibu Denis kumbe sio raia wa Tanzania.
Yaani baada ya kuona kama ile
Baada mmoja kuzidi wakete. Kwa hiyo Kibu Denis mpaka anachezea Mbeya City ni mzawa, ndio maana alikuwa hana kibali cha mgeni, mchezaji wa kigeni, yupo Mbeya City. Kwa hiyo hata Simba kipindi wanamsajili wamejithibitisha kama huyu ni mzawa, kwa sababu baada ya kumuona kavaa jezi ya nini?
Ya timu ya taifa.
Ya timu ya taifa. Chagamba, kuna mtu anavaa jezi ya timu ya taifa ambaye sio raia?
Alafu wewe. Timu ya taifa afu sio raia.
Ushanaelewa? Kwa hiyo Kibu Denis uraia wake aliupigania kupitia miguu yake toka huko alipotoka huko mpaka anafika Mbeya City. Na Mbeya City anauwasha, wala alikuwa afuatiliwi. Alivyokuja kuuwasha national team, yupo na Mbeya City, watu wakaona kumbe huyu habahatishi, tukajua kule Mbeya City tu labda oya oya, kumbe huyu anafanya kweli.
Watu wakaanza macho macho. Simu zikaanza kuita.
Simu zikaanza kuita. Ushanisoma, na story yake mwenyewe anakwambia mpaka alivyoingia Simba. Umeona, ukitafuta ile interview utaelewa Simba iliingiaje. Umeona, na hata alivyokuwa anasumbuliwa alivyokuja national team ulikuwa mwenyewe anaeleza wapi na wapi alikuwa anapelekwa, huku jezi hajabadilisha, huku mara kavutwa huko, yupo na jezi ya national team, ni mchezaji wa Mbeya City. Kwa sababu kaenda Simba ndo watu wanaenda kwenda kupotosha watu kama mbona nyinyi Simba mlimpa uraia Kibu Denis. Kibu Denis kaanza kupewa uraia toka ipo Mbeya City, sio Simba. Simba wamemsajili kama mzawa baada ya kuthibitisha kama huu mzawa kuvaa jezi ya national team. Kwa hiyo tunataka kujua hawa watatu kwa kigezo gani mona walichokitumia mpaka kupewa uraia, kwa sababu Chagamba, yani inathibitisha kabisa kama hawa mona wamekubali kuchukua uraia wa Tanzania kupitia klabu.
Ndio.
Sasa sio siku anaitwa national team wanakataa, alafu tunawanyoshea kidole.
Tunaanza kumchambua.
Tunaanza kumchambua, wewe sikiza, tulikupa uraia ucheze national team.
Uraia wetu mgumu kupata, tulikupa wewe.
Hapana. Mbona tumejiridhisha kama hawa wamekubali kuwa raia wa Tanzania kupitia Singida Black Star. Kwa hiyo klabu mona wao ndio ina faida kubwa kuliko national team.
Team.
Ndiye kwa mara ya kwanza duniani mchezaji anabadilisha uraia kupitia klabu. Kwa mara ya kwanza inatokea Tanzania. Sasa nitajie nchi gani?
Mimi nataka nitawauliza familia.
Saidi Berahino karudi kwao Burundi baada ya kuona kabisa Uingereza timu ya ukubwa pati sipati, kachezea timu ya taifa ya vijana.
Na nafasi.
Ushasoma, kachezea timu ya taifa Burundi Saidi Berahino.
Mburundi huyo.
Ushasoma, baada ya kuona kule mimi sipati chance ya vijana nishatwanga, lakini ya wakubwa imekuwa issue pagumu, nirudi nyumbani.
Pagumu. Nirudi zangu nyumbani sasa.
Sasa Saidi Berahino kakulia Uingereza takriban miaka 8 mpaka anaenda kuchezea timu ya taifa ya vijana. Umeona, na Uingereza sheria yao miaka 4. Mataifa makubwa karibuni yote ni miaka 4, Marekani, Australia.
Kupata uraia hiyo.
Tunaongea nao ndugu zetu na wengine tayari washapata uraia. Sijui unanielewa. Kwetu sisi ni miaka 10. Ushasoma. Sasa kuna mchezaji kaingia hapa na imani hata wiki 2 hana.
Akona uraia.
Alafu vile vile ukiangalia issue ya Kibu Denis unaona kabisa benchi la ufundi pamoja na viongozi wanaongoza mpira wetu walikuwa wanamhitaji Kibu Denis. Ndio maana walimpa jezi ya national team toka ipo Mbeya City. Maana yake walijiridhisha huyu tunamhitaji. Ushasoma. Kwa hiyo ndio maana kwamba Kibu Denis uraia aliupigania mwenyewe.
Kwani
Sasa tunataka tujue hawa ni benchi la ufundi, umeona, la national team, umeona, na viongozi wanaongoza mpira huu wamewahitaji wachezaji, wamewaona, wana kitu kikubwa watatusaidia national team, au wachezaji, umeona, Kwa maslahi ya klabu, lakini kwa tafsiri sahihi inaonyesha kwa maslahi ya klabu.
Miraji, kuna
Kwa hiyo leo hii au kesho kutwa vilabu vyetu tunavijua wameachwa.
Wameachwa.
Wameachwa kwa sababu Singida hiyo Black Star inabadilishwa majina tu, inashuka daraja mara haya ya Mungu mengi, wameachwa.
Tunaishi nao mjini. Timu bado nyingi za kucheza. Watacheza tu. Timu bado nyingi.
Kwa hiyo huku kwingine anapokwenda anaweza kaukana uraia kwa sababu sikabadilisha kwa sababu ya Black Star.
Yule ana maana yake ni kwamba nafikiri itakuwa uraia pacha.
Sisi hatuna sheria hiyo.
Hatuna. Basi maana yake ni kwamba itabidi aendelee kuwa Mtanzania.
Sheria Chagamba. Si umesikia nani Kibisawala naye anasema naye Muha.
Sio Muha.
Janchazi aua Mdigo.
Haya, umeambia Fabrice Ngoma huko naye kashachukua kabila yake ni Muhaya. Fabrice Ngoma Muhaya. Debora Fernandez Mavambo Mnyakyusa.
Pilipili kama la Makonde.
Ila na nyie mkama mpite humo humo.
Patamu sana. Sasa Chagamba kama ndo amepewa uraia wa wiki mbili na sisi kwamba kuna wetu hapo si wapewe tu, safi tu.
Kwamba wapewe.
Safi tu.
Jamaa omba tisa. Tisa wengi.
Sasa kwani watatu sio wengi? Wingi unaanza ngapi?
Mbili.
Sasa wale watatu sasa utashangaa tisa.
Oh, hivi wewe kwa hadi kabila unachagua?
Washachagua. Janchazi au Mdigo.
Wala.
Kwa hiyo bwana Chagamba, watu wasitaki sema kujifichia ishu ya Kibu kwenda kuchanganisha na hii hapa ishu. Ushasoma.
Ndio.
Kibu uraia alijipigania mwenyewe na Kibu alianza kupata uraia kabla hajaja Simba. Ndio maana aliveshwa jezi ya national team kipindi yupo Mbeya City. Kwa hiyo manake pale tayari ishajitosheleza kama yeye ni raia wa Tanzania. Ndio maana aliveshwa ile jezi. Na alicheza michezo ya kirafiki takriban mitatu. Kibu Dennis, kama watu wana kumbukumbu hiyo.
Lakini labda inaweza ikawa target ikaishia kule kule Singida Black Star.
Ushanielewa Chagamba? Kwa hiyo bwana Chagamba, mimi sipinge tu kusema eti nchi yetu isipokee raia. Hapana. Lakini ukisikiza sheria zetu wewe unajiuliza imekuwaje hapa?
Ghafla.
Yaani kwa sheria zetu sisi, wewe mwenyewe unasema imekuwaje? Lakini bwana Chagamba, mimi nahitaji tuchanganyike. Kama hivi kuna Wakongomani wengine washapata uraia hapa, wapo Wahindi washapata uraia hapa, sijui unanielewa, wapo wa Kameruni. Umeona inaleta faraja, si ndio? Lakini ukija kuangalia kiundani unakuta kuna vigezo. Umeona walivifata ndo akapata uraia. Lakini unamkuta mtu ana wiki mbili, unataka kuniambia wiki mbili unaweza kukamilisha vigezo vya uraia?
Yaani Miraji changamoto.
Iko ndo kitu ambacho mimi ninachojiuliza sana. Umeona?
Yaani wewe mambo ya kwamba sio wachezaji watasajiliwa kwenda wapi, sio wewe hata.
Mimi uko wala mimi hainihusu.
Sasa Miraji, kama ukibadilisha wachezaji wengi kwenye ligi yako, baadaye ukachukua wachezaji 15 wote wanacheza Yanga.
Umeona? Sasa Chagamba, kama watu wamefuata vigezo, umeona kanuni ya miaka 10 wameifuata ile pale, sheria sio kanuni, sheria ya miaka 10 ya uraia wetu sisi, wamefuata vigezo vyote. Umeona kapewa uraia, si ndio? Sasa utashtuka nini hata kama wakiwa 9 au 8 wakichezea kwenye timu yako? Si washapewa Na wametimiza vigezo.
Kwa miaka 7 inatosha. Miaka 7 10 inatosha.
Sasa mimi nauliza hizi wiki mbili.
Yaani wiki mbili.
Kweli kuna taifa lote duniani inaweza katoa uraia kwa wiki mbili?
Sema,
Ndio kitu ambacho nachojiuliza mimi. Lakini mimi napenda sana tuchanganyike. Sana tuchanganyike. Ushansoma Wakongomani ni yani napenda sana wengi tuchanganyike.
Wengi wengi tu, yani mataifa kibao kibao tu yani.
Lakini kitu ambacho kinachojiuliza, mona hizi wiki mbili ndio kitu ambacho mimi nachojiuliza.
Sasa nyie mkiombe.
Sasa watu wakaingiza kwenye issue ya Kibu, ndio maana nikasema Kibu kaishi hapa takriban miaka 15. Umeona eh? Alafu sasa Kibu alafu watu wanatumia kigezo kama Simba ndio wamempigania Kibu uraia wake, sio kweli.
Yaani issue ambayo ilikuja uraia,
Ushasoma. Kibu toka yupo Mbeya City anavaa jezi ya national team. Umeona? Na Simba walijiridhisha kama huyu ni Mtanzania, ndio maana wakamsajili kama mchezaji mzawa. Kwa sababu baada ya kuvaa jezi ya national, lakini Kibu angeanza kuvaa jezi ya national team kipindi yupo Simba, tungesema Simba ndio wamempigania Kibu kupata uraia wapi?
akaja mtu
Wa Tanzania. Ingawa nyuma tulikuwa tumjui. Lakini kaanza kuvaa jezi ya Tanzania toka ipo Mbeya City.
Na mtu akatoboa puto puf kwamba usie.
Sasa unakuta mtu ana yaani umaarufu wake, ukubwa wake, umeona mtu anaenda kupotesha jamii kwa vitu ambavyo wala havina maana. Na watu ambao unajua sisi nchi yetu tunapenda sana ujinga ujinga. Yaani hata issue ya Kibu mwanangu unaingia kwenye ule mtego eti na unakubali. Yaani Chagamba, hizi Simba na Yanga zimetuharibu wewe. Yaani hizi Simba na Yanga zimetuharibu.
Watu
Haki ya Mungu nakwambia. Yaani kwa mfano Simba akitoa boko, Msemaji labda msemaji anatetea lile boko, unakuta mtu naye anakubali.
Na huko anajua ni utetezi.
Na mtu anajua kabisa huyu anajitetea hili boko. Tunatakiwa tuongee lile ili mradi mpira wetu uende mbele. Na watu wajue kabisa kama kweli tumefanya nini? Tumebadilika.
Kama mpira tunaufahamu.
Tunahitaji ukweli. Tunahitaji ukweli kuliko uongo. Sasa unakuta eti huyu kwa sababu msemaji wa timu fulani anatetea kitu fulani na unajua cha uongo, watu wanaunga mkono. Sasa huo si uchizi huo?
Mimi
Mimi unipeleke hizo pigo hizo.
kuna nchi nikienda nataka na mimi nikae wiki mbili niombe.
Ah, we Chagamba, Chagamba usipende kuingia kwenye mitego hiyo Chagamba. Kweli mwanangu.
Naomba tu uraia.
Nchi si wiki.
Kuna nchi nataka niende nikaa wiki mbili niombe uraia.
Hata hiyo Somali ina vita upewi. Hiyo Somalia sikinawaka.
Na vita.
Sinawaka. Hiyo Sudani sikinawaka. Hupewi uraia kwa wiki mbili.
Bwana, nilikuwa na Miraji mara moja JR, kwa sababu mara moja mwenyewe sio huyu hapa. Huyu ni mjukuu wa mzee mara moja mwenyewe, sio huyu. Ndio Miraji.
Mi mjukuu, lakini sasa hivi ndo naibeba mara moja mabegani. Kwa hiyo sasa hivi mara moja teni mgongoni JR ile sasa hivi namkabidhi Abduli.
Si mwenye jina yake hayupo. Ah, kwa sababu huyo tayari yule mwenye jina yake hayupo.
Hayupo, kwa hiyo sasa ile mikoba kaniachia mimi ile. Sijui anaelewa yule Musa mara moja mwenyewe sasa hivi hayupo. Kwa hiyo ile issue ya Musa mara moja kanikabidhi mimi. Kwa hiyo ile JR sasa hivi mimi namwachia Abduli. Kwa hiyo sasa hivi mimi mara moja teni mgongoni. Abduli ndo pale utamuona mara moja JR, Abduli 9 mgongoni.
9.
Abduli 9 mgongoni.
Haaland huyo.
Ah, so Haaland, Ronaldo Dilima wewe.
Bado bado
Abduli simfananisha na wachezaji hawa juzi kati wewe. Wewe ushamwona Abduli anapiga boli wewe? Muulize Iladi.
kama Doku.
Iladi sikaja kutoka zake Australia, anaambia mara moja hii hela.
Huyu tupeleke Australia huyu.
Iladi mwenyewe kastuka kumuona Abduli anavyochukua ile pale mali. Akaniambia mara moja hii hela, nikamwambia tulia. Huyo wakala mwenyewe, huyo kuna muda wake. Dunia itaenda kumjua.
Wakala mwenyewe.
Tulia. Sasa hivi kwanza muache kwanza hajue dunia inahitaji nini. Umeona dunia sasa hivi inahitaji kwanza elimu. Kwanza muache. Huko anaenda madrasa, anaenda shule, afu mpira kidogo. Kwa sababu anacho kipaji huku namuongezea, lakini hivyo vitu lazima ameze. Ushasoma, mjue Mungu wake, umeona, na ajue ulimwengu unahitaji nini. Ushasoma, alafu sasa kuna umri ukifika ndo mimi najitokeza mbele sasa.
Kama meneja.
Hiyo kila kitu mimi, meneja, wakala, kila kitu mimi. Na haina kolabo hiyo.
Bwana, ila kolabo.
Haina kolabo. Hiyo kama Neymar na babake.
Bas.
Kama Neymar na babake.
Mnakaa mezani kama mnakula chakula cha usiku.
Kama Neymar na babake.
Bwana, nilikuwa na Miraji mara moja kwenye touchline ya Finest Online ambayo ilikuwa inawezeshwa na wababe mabingwa na wataalamu wa kupa bima nchini Tanzania MJ Insurance, ambao hawa wanakupa bima tofauti tofauti ikiwemo bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya kilimo, bima kwa ajili ya biashara, lakini vile vile wako na bima kwa ajili ya vyombo vya moto. Usisahau kwamba wanapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale, lakini kupitia QR code hii pekee unaweza ukascan na ukata bima yako mtandaoni. Wakati mimi na Miraji bado tunakuelezea kwamba Miraji atakuja kuwa wakala wa Abduli mwanae, lakini vile vile usisahau ya kwamba mawakala wa MJ wanapatikana Tanzania nzima na visiwani Zanzibar, wanakupa bima ndani ya masaa 24, maana yake bima katika muda ambao unauhitaji wewe. Na mkono wa kushoto tulikuwa tunawezeshwa na Kauga Kanzu Classic, ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume peke yake, ambao hawa makao makuu wako hapa Dar es Salaam, pale Ilala mtaa wa Tanga na Arusha, lakini Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Arusha Roho. Shukran sana Miraji Kopko anacheza na Yanga, afu na nyie mna wale sina nani wale.
CRDB Federation, chuma imerudi, chuma imerudi, chuma imerudi. Sasa mji unaenda kuchangamka bwana. Unajua akicheza Simba na Yanga akichanganyika na Azam, mji unachangamka.
Yaani ile amsha narudi.
Mji unachangamka, tunagusa marefa kidogo, tunagusa magolikipa.
Magolikipa.
Kwa hiyo mji unaanza unaenda kuchangamka. Si umeona hapa ilipochangamka? Ilianza kwanza kwa kutolewa kwa Yanga, kachangamka. Ikaja issue ya Lamso, imechangamka. Issue ya uraia imechangamka.
Hapa linakuja jambo lingine weekend hii.
Yaani amsha amsha tu. Hii nchi tamu hii haulali.
Bwana,
Yaani si unaona hii issue ya uraia ipe siku tatu. Subiri Yanga si anacheza.
Inazima afu inaibuka jambo lingine.
Yanga si anacheza. Hii issue inaenda kuzima na mechi ya Yanga na Simba.
Kama sio refa golikipa.
Nakwambiaje, hii issue inaenda kuzima mechi ya Yanga na Simba.
Kama sio refa golikipa.
Alafu inakuja nyingine. Yaani amsha amsha tu.
Hakutaki kupoe.
Akupoi.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.